Karibu sana mtazamaji wetu kwa wakati huu ambao Bwana ametupa tunapotaka kuingia katika swala la ndoa, jambo ambalo ni swala nyeti katika maisha ya wanadamu ambayo tumeishi. Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ana mipango mizuri, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye alianzisha ndoa. Anayetaka kuzungumza pamoja nawe naitwa Mchungaji Henry Odongo kutoka Kapsabet. Kwa hivyo ninakukaribisha sana kwa dakika hizi chache ambayo tunaenda kusemezana pamoja nawe kuhusu umuhimu wa ndoa katika maisha yetu, na ninaamini ya kwamba yaenda kuwa ya baraka katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo ninakukaribisha ninapotaka kukujulisha mada ambao tutakuwa tunaizungumzia kwa muda ambao Roho Mtakatifu ataturuhusu ili tukaweze kusemezana pamoja nawe mtazamaji wetu, na jina la Bwana litabarikiwa. Kwa hivyo nataka nianze kuzungumza hivi ya kwamba ndoa ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu, na kitu chochote ambacho kimeanzishwa na Mungu ni vizuri tuelewe ya kwamba ni kitu ambacho hakina mawaa, ni kitu ambacho hakina dosari, ni kitu ambacho Mungu alikianzisha akijua ya kwamba kina umuhimu wa kiungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo inategemea vile ambavyo unaikumbatia, vile ambavyo unaingia ndani na vile ambavyo unaishi ndani na vile ambavyo unaiendesha, ndivyo itakavyosaidia hii ndoa ikuwe ya baraka ama isikuwe ya baraka katika maisha yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka nianze kujifunza pamoja nawe masuala tatu ambayo kwa nini wanaume huoa. Why men marry. Ni vizuri uelewe ya kwamba hakuna kitu ambacho mtu anaweza fanya bila sababu. Na ukielewa sababu ambayo inafanya mtu anafanya kitu fulani, hatimaye hiyo kitu yaenda kuwa ya faida sana katika maisha ya yule anayefanya na yule anayefanyiwa hicho kitu. Ndiposa nataka tukasome pamoja nawe katika neno la Mungu, tuone ya kwamba ni sababu zipi ambazo hufanya mwanamume akaweze kumoa binti ya mtu na akaweze kumtoa kwao akamlete kwake, ili hatimaye wakaanze kuishi kama mke na mme katika chumba kimoja ama katika nyumba moja. Nataka tusome pamoja na wewe neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis. We are reading chapter number 2, and then we shall read verse number 18, and then we shall jump to verse number 21, 22, and 23. And I know that indeed it is going to be a liberation hour to our marriages, a liberation moment to our loved ones in marriage in the mighty name of Jesus. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 2:18. Inasema, nasoma katika lugha ya Kimombo katika jina la Yesu. Now the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a helper suitable for him. I like what the Bible says. That the Bible says that God himself saw that it is not good that man should live alone. Ya kwamba Mungu kwa mtazamo wake aliona ya kwamba si vema mwanamume aishi peke yake. Na Mungu mwenyewe kwa mpango wake ama kwa mawazo yake na kwa fikra zake akaweza kujizungumzia kama Mungu, na akaona ya kwamba mimi tu Mungu ndiye nina uwezo wa kumuumbia mwanamume mwanamke atakayemfaa kuwa msaidizi wake, vile Biblia inavyosema. Na ndiposa uelewe ya kwamba it is the will of God, number one, for a man to marry. It is not the will of man for man to marry, but it is the will of God for man to marry.
So if you understand it from that perspective, then you will be sure that when you enter into marriage, you will not suffer in marriage, but you will enjoy in marriage. I once quoted somewhere and said that you are not permitted to suffer in marriage, but you are permitted to enjoy marriage. So if you are suffering in marriage, there is something that must be corrected inside your marriage so that you begin to enjoy marriage. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoona ya kwamba inafaa amtengenezee Adamu msaidizi, Mungu mwenyewe akajitwika hilo jukumu la kuhakikisha ya kwamba anamtengenezea msaidizi. Tuone kile Biblia inaendelea kusema katika aya ya 21. Biblia inasema hivi, and the Lord God caused a deep sleep. Mark the word deep sleep. Not a partial sleep, but a deep sleep. You know, you have got a deep sleep and a partial sleep. So a qualified man to marry, number one, you must have the grace of a deep sleep, because when you are in a deep sleep, then God is busy making for you a suitable helper for you, who is your suitable partner for marriage. So Mungu akahakikisha kwamba Adamu amelala usingizi mzito. Na Adamu alipokuwa analala, somebody asked me ya kwamba what did God mean akisema ya kwamba alihakikisha Adamu analala usingizi mzito. And this was my answer, and it is in agreement with the word of God ya kwamba when the Bible says that God akasababisha alale usingizi mzito, it is when you are deeply asleep that some things are being manufactured for your good in the realm of the spirit. Wakati uko katika usingizi mzito, ndio wakati mambo inatengenezwa ambaye yanakuhusu wewe katika ulimwengu wa kiroho. So ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu alihakikisha kwamba Adamu analala usingizi mzito. So wakati Adamu analala usingizi mzito, Mungu akachukua jukumu ya kutake part ya ubavu wa Adamu, akatengeneza mwanamke ambaye hatimaye tunaona katika Biblia ya kwamba verse number 2 inasema kwamba and the Lord took part rib of his side which God used to make a woman. Verse number 23, sikia sasa kile Bible inasema, because that is where my points want to begin from. Anasema ya kwamba when Adam came out of the sleep and Adam said, this creature is bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. Now, let's begin from here. Nataka uelewe ya kwamba wakati Adamu alimuona, kitu cha kwanza, wakati Adamu aliona huyu mwanamke, huyu mwanamke hakuongea kitu, because kama angeliongea Biblia ingetuambia. Lakini Adamu alipomuona, there was a communication that began to happen. Wakati macho ya Adamu ilipokutana na macho yake, kuna mawasiliano iliendelea. Na kutoka katika hayo mawasiliano ambayo iliendelea, ilichochea mawasiliano ya maongezi kuanza kufanyika. Ndiposa when Adamu alipomuona, alianza kujiongelesha yeye mwenyewe. Nataka ukubaliane na mimi, wewe mwenzangu, mtazamaji mwenzangu unayeniangalia ambaye ni mwanaume, ya kwamba kabla haujatoa neno kumuongelesha huyo kwa sasa hivi ambaye unamwita mke wako, kuna kitu cha kwanza ulichokiona kilichochochea wewe kumpenda, kiliochochea wewe kufungua kinywa chako na kuanza kumuongelesha maneno ya upendo wako kwake. So number one thing that makes men to marry, it is because of a smile they saw on the face of a certain lady. Praise the Lord. So nataka ujue ya kwamba huyo mume alikuoa kwa sababu ya tabasamu. Na unapata mara mingi wakati unafika katika nyumba, wakati umeolewa, na unapata kwamba unasahau kutabasamia mume wako.
Maybe for example, wakati mme wako ametoka, wakati anarudi nyumbani, badala ya wewe kwenda kumpokea, unatuma mchagasi wako kwenda kumpokea, ama unatuma watoto kwenda kumpokea mme wako. Nataka nikwambie, there is something you are missing somewhere from a spiritual perspective. Kwa sababu kitu ambacho natakana ikaribishe mme wako kwa nyumba ni tabasamu yako, si tabasamu ya watoto, si tabasamu ya mchakazi ambaye kwa neema ya Bwana ni msaidizi wa masuala fulani katika nyumba yako. So nataka binti ama wewe mke unayenisikiliza ama unayenitazama dakika hii uelewe ya kwamba bwana yako anadhamini sana tabasamu yako kwako. Utakapokosa tabasamu katika hiyo nyumba, nataka nikwambie itakuwa rahisi sana mume wako kuondoka na akaweze kutafuta mwingine ambaye atatabasamu, kwa sababu anatafuta mtu ambaye afadhali anaweza mpa tabasamu. Praise the Lord. Kwa hivyo nataka usikize hivi, mke ambaye uko katika ndoa ama wewe binti ambaye unakusudia siku moja utaingia katika ndoa, kwa sababu uelewe ya kwamba hata kama wewe ni kijana leo, kuna siku utafuzu kuitwa mke ya mtu. Kwa hivyo kabla hujafika, nataka uelewe ya kwamba your smile is very important to your husband in that house. Because you cannot substitute a smile with anything in that marriage. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba mme alikuoa kwa sababu ya tabasamu, na natakana hiyo tabasamu iishi kwa hiyo nyumba toka siku ya kwanza uliolewa mpaka siku ambayo Biblia inasema mtaachana, wakati mauti itawatenga. Praise the Lord. Kwa hivyo you are married to that man because of a smile ambayo ulitabasamu na akaiona. Wakati aliona tabasamu na akaona mambo ingine iliyofuatana na tabasamu iliyoitoa kwake, akavutiwa. Na wakati alivutiwa, akaanza kutoa maneno ambayo ilikuwa ni ya kuvutia, maneno ambayo ilikuwa ilisababisha nawe pia ukampenda wakati alianza kukuzungumzia maneno ya upendo. Kwa hivyo number one thing ambayo hufanya mwanaume aoe, anataka mtu ambaye ata maintain smile katika uso wake na katika uso wa huyo mme kama bwana yake. So men marry because they need a smile in the house. They need an atmosphere where they can feel accommodated. Wanahitaji mazingara ambayo watajihisi ya kwamba wamehifadhika na wako salama katika ndoa hiyo. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mke uelewe, uliolewa kwa hiyo ndoa kwa sababu ya tabasamu ambayo ilionekana kwa uso wako. Wacha tuchukue kopo la maji, hatimaye turudi tuzungumze mambo mengine mawili, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Karibuni tena watazamaji wetu, asanteni kukaa hapo hapo na kuendelea kututizama tunapoendelea kujifunza masuala haya kuhusu kwa nini wanaume huoa. Nimekwambia tangu jambo la kwanza, walikuoa kwa sababu ya tabasamu. So ukitaka usalama katika ndoa yako, ukitaka amani katika hiyo ndoa, hakikisha ya kwamba haufai sura kama ya gunia, unavaa sura ya tabasamu. Usivae sura ni kama mlikosana, vaa sura ambayo ni ya kukaribisha na itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Kipengele cha pili ambacho hufanya wanaume kuoa ni kwa sababu wakaweze kukujivunia, so that they may be proud of you. Mwanaume mwenzangu, utakubaliana na mimi ya kwamba ni jambo la kujivunia wakati unatambulisha mke wako kwa marafiki zako, wakati unatambulisha Mke wako kwa mkutano yoyote ambayo either kama wewe ni mtumishi wa Mungu umeitwa kuhubiri ama umeitwa katika kongamano lolote na wewe ndiye mgeni wa heshima, unajisikianga vizuri wakati ambapo unamtambulisha mke wako mbele ya umati, mbele ya watu wa jamaa zenu. So nataka nikwambie wewe binti, huyo mme alikuoa kwa sababu anataka akaweze kukujivunia wewe, so that he may be proud of you. Mme mwenzangu, nataka tuelewane ya kwamba, ama tusikizane kwa mada hii ya kwamba wewe unajisikianga namna gani wakati ambapo unatembea na mke wako. Ninajua ya kwamba huenda kuna kabila zingine ambazo ziko kinyume na mme kutembea na mke wake, lakini nataka tuangalie hili jambo kimtazamo wa Biblia ya kwamba ni vema mme kujivunia mke wake wakati wanatembea pamoja, wakati wanakula pamoja, wakati wanatembelea marafiki. Inakuanga ni jambo ya kutia moyo wakati mme ako beside ya mme wake, ya mke wake. So nataka nikwambie wewe mke uliyeolewa ya kwamba na ni vizuri pia kwa sababu alikuoa ila akaweze kukujivunia wewe, ni vizuri pia unapovaa uvae mavazi ambayo itafanya mme wako awe na amani kutembea pamoja na wewe. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba huyo Bwana alikuoa ili akaweze kukujivunia, so that he may be proud of you, ili anapotembea na wewe at least anahisi ya kwamba naye pia hakufanya makosa kukuoa, alifanya jambo, uamuzi mzuri wa kukuoa wewe uwe sehemu ya maisha yake, uwe msaada katika maisha yake, ili jina la Bwana likaweze kutukuzwa katika maisha ya huyo mwanaume. So nataka nikwambie hivi ya kwamba wewe binti ambaye umeolewa na yule binti ambaye bado unakusudia ama bado unaaminia Mungu ya kwamba kuna siku utaolewa, uelewe ya kwamba Bwana alikuoa kwa sababu ya tabasamu. Jambo la pili, Bwana alikuoa kwa sababu anataka akaweze kujivuna because of you being part of his life. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba wakati uliingia katika ndoa, uelewe ya kwamba uliolewa because of the smile. Number two, uliolewa kwa sababu anataka aweze kujivuna kwa sababu umeolewa kwake. Mara mingi mimi kibinafsi naposema kwa upande wangu, na huwa ninafurahi sana wakati natembea na mke wangu. Why? Because kuna aibu fulani aliniondolea katika haya maisha, na kuna umuhimu fulani aliongeza katika maisha yangu. Ndiposa Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mithali utapata kwamba inasema ya kwamba yeyote apataye mke apata kibali kutoka kwa Mungu. Why does the Bible says anapata kibali kutoka kwa Mungu? Kuna value fulani, kuna udhamana fulani ambao wewe mke ulikuja kuongeza katika maisha ya huyo mwanaume. Kwa hivyo wakati uko katika maisha yake ina develop kitu fulani katika maisha ya bwana wako ambaye inamfanya akaweze kujivuna kwa sababu alikuoa. Kwa hivyo binti uliolewa, ni ombi langu Mungu akusaidie uelewe ya kwamba Bwana alikuoa ili akaweze kuwa proud because of you, akaweze kuwa proud because of you being called his lovely and only wife katika maisha yake. Kwa hivyo nataka Mungu akusaidie uelewe ya kwamba na ujue ya kwamba uliolewa kwa sababu ya hayo mambo mawili. Tunapoendelea, ninaamini Mungu atatusaidia kujifunza mambo mengine tunapoendelea, ili tukaweze kuboresha ndoa zetu, tukaweze kuboresha maboma zetu, tukaweze kuboresha familia zetu, na ninaamini ya kwamba inaenda kuwa ya baraka kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umebarikiwa na tutaendelea kubarikiwa tunapoendelea katika awamu itakayofuatia, na ninaamini ya kwamba inaenda kuwa ya baraka kwa utukufu wa jina la Kristo Yesu. Naitwa Mchungaji Henry Odongo kutoka Kapsabet, Glorious Covenant Church. Si Mungu wa mbinguni akubariki unapozingatia hayo maneno na kuyatilia maanani na mkazo katika ndoa yako, ili uendelee kuboresha ndoa yako, ili ikaendelee kunawiri. Asante msikilizaji kwa endelee kutufuatilia. Mimi ni mchungaji Henry Odongo kutoka Kapsabet, kwa kanisa la Glorious Covenant Church International. Asante sana kwa kutufuatilia. Naamini ya kwamba Mungu atatubariki tunapotilia maanani masuala haya ambayo tumeongelea, ili tukaweze kuboresha ndoa zetu, tukatie ndoa zetu nguvu, ili ndoa zetu ziwe vile Mungu alivyokusudia tangu uumbaji, katika jina la Kristo Yesu. Shalom. May God bless your marriage in Jesus' name. Amen.